Bwana, hii hapa ni mahabusu ya kimichezo. Utakuwa na mimi Justo Julius, Raymond Elias pamoja na Juma Shaban. Tunafungua shtaka moja baada ya shtaka lingine ili kuhakikisha na tuweze kuamua kwa haki bila kumdhulumu mtu, bila kumwonea mtu. Nani mwenye kosa, nani ambaye yuko sahihi, tunaamua hapa hapa kwenye mahabusu ya leo. Juma, where are you?
Niambie.
Mko fresh?
Tuko fresh, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Umependeza?
Asha.
Japo lawama pia zipo.
Lawama zeni?
Unapopendeza sio kwamba kila mmoja ataona umependeza.
Hilo jambo kila ni swala la jicho linaona wapi.
Yes, kama unaangalia sehemu nyingine, kidogo utakuwa umeghafilika.
Sasa mimi uzuri ni kwamba mimi hainihusu, si ndio? Mimi hainihusu.
Yeah.
Mambo mengine yanaendelea. Bwana, hii hapa ni mahabusu ya michezo ambao tupo sambamba kabisa na PMBet. Promotion ya Super Royal Sport ndio habari ya mjini sasa hivi tunavyozungumza. Utakaposikia kuna mechi yoyote ambayo inachezwa, ligi kuu ya NBC, ligi kuu ya kule visiwani Zanzibar, ligi kuu kutoka Ulaya, zile zote za Ulaya unazozifahamu wewe, huku mpaka kwenye basket kupo, tennis ipo, hiyo yote inaingia kwenye PMBet. Lakini sasa uzuri kabisa ni ukitaka kuingia kwenye Super Royal Sport ni uende kubashiri kwenye mechi, kwenye mpira wa miguu, nenda kabashiri kupitia PMBet, alafu tengeneza mikeka yako vizuri kabisa. Mkeka wako utakaotiki, basi kama ukiwa na pointi nyingi zaidi ambazo umekusanya kwa wiki nzima, unaingia kwenye leaderboard ya Super Royal Sport ambapo inakuwa na washindi 100.
Yes.
Baada ya hao washindi 100 wanakuja kuchukuliwa washindi 30 wa kwanza, ambapo katika hao washindi 30 kwenye wiki 5 jumla yake wanakuwa washindi 150. Anachezeshwa draw moja kubwa ambapo mshindi anaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST
Yes. Na kesho kuna mchezo pia wa ligi kuu, si ndio? Ambapo leo pia inaendelea. KMC pia wako dimbani leo na dhidi ya Singida.
Na Singida.
Petro Mzigo ameenda kwa ajili ya kwenda kukava hiyo story.
Na tunategemea atatuletea video.
Na tunategemea atakuja na detail nyingi.
Yeah. Yaani watu wakae tayari hapa, kutakuwa kuna updates za kwenye ule mchezo.
Yes, baada ya Singida pia kuweza kufanya mabadiliko ya watu wengi wengi, maana kumekuwa kuna ile ingia toka za hapa na pale.
Yeah.
Lakini kesho kutakuwa kuna mechi pia, Simba dhidi ya Dodoma, si ndio? Mechi ambayo itakayopigwa pale Dodoma. Lakini weekend hii kutakuwa pia kuna mechi za hatua za nusu finali, si ndio?
Yeah, nusu finali michuano ya FA
Ambapo michuano FA, ambapo Yanga atacheza dhidi ya Ihefu Arusha, lakini mechi nyingine itapigwa Mwanza, mechi ya Azam FC dhidi ya Coastal Union.
na Ihefu kule Arusha, Mwanza, Azam.
Lakini kuna taarifa ambayo nimezipata, tutazifuatilia vizuri zaidi kwamba miongoni mwa baadhi ya viongozi wa Azam walipata ajali usiku wa kuamkia leo wakati wakielekea huko jijini Mwanza kwenye mechi yao ya hatua ya nusu fainali ya michuano ya FA.
Oh.
Lakini kwa taarifa njema ambayo nimezipata mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna yote ambaye alopoteza maisha, waliosalimika ni wawili. Mmoja ndo kidogo alitoka na majeraha ambaye alipelekwa haraka hospitali ya pale mjini Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu azidi zaidi kuweza kumpa afya njema na aweze kuimarika, arejee kwenye majukumu yake kama ya kawaida.
Amjalie kupona haraka. Okay.
Yes.
Basi sawa. Vipi? Mimi sipendi kukatisha watu.
Alivyozungumza kuelekea Mwanza nimekumbuka Pamba si imepanda.
Yeah.
Wanataka kujichanganya wabadilishe jina. Wanataka kujiita Mwanza City sijui, alafu wanataka kubadilisha na uongozi sijui nini na nini.
Na wachezaji pia.
Hizo ni za watu nimepenyezewa watu wa ndani kabisa.
Vinakuwaga na muda basi.
Ndio maana naambia
Yaani hapo kuna tajiri mmoja hapo ndo ameanzisha.
tayari kashaanza kuleta chokochoko.
Ameshaanza kutingisha huko.
Si ndo yule ambaye aliyesema atachukua ushauri wa Engineer Hersi na Mangungu kwa nini wame maintain kwenye ligi kwa muda mrefu?
Ndo anataka, ndo walimwambia tulibadilisha jina
Itakuwa ndo huyu huyu.
Tusubiri tuone itakavyokuwa.
Kwani Simba si walibadili logo kidogo?
Yanga.
Walibadili, wamerekebisha.
Mabadiliko. Yes, ndio amerekebisha kwa sababu bosi alivyoingia alisema kwamba Simba huyu yani kampole sana, yani kapooza, kwa inabidi at least awe Simba ambaye kakenua yani.
Sasa jina. Jina. Mbona kachoka? Anaonyesha hana nguvu.
Lakini still ni Simba, si ndio?
Still ni Simba.
Lakini wale wanataka kubadilisha kutoka kwenye Pamba kuja kwenye Mwanza City, na baadhi ya viongozi nimepitishiwa taarifa kwamba ajira zao ziko matatani.
Pale ndo atakapopotea.
Oho.
Uongozi mpya ushaanza unataka kuwekwa kwenye timu ya Pamba.
Wachezaji vipi?
Oho.
Wachezaji pia baadhi panga kama kawaida.
Unahisi Tegete tutakuwa naye ligi kuu msimu ujao kweli?
Labda azidishe dua.
Tegete.
Au atashuka tena kuitafuta timu nyingine ya kuipandisha.
Azidishe dua. Ila lazima kuna mkongwe mmoja tu atabaki, wa mmoja wawili.
Kina Shabani Kado. Nahisi Shabani Kado ana nafasi ya kubaki.
Okay.
Si goli picha.
Goli?
Goli picha.
Goli picha maana yake nini?
Okay.
Kuna golikipa, kuna goli picha.
Kwa hiyo goli picha.
Hata Tegeta pia anaweza akapewa nafasi.
Lei. Mtake radhi.
Tuendelee na kipindi.
Umemaanisha ulichokisema.
Siamini kama ni top top goalkeepers kwa sasa.
Sawa, sawa. Basi sawa, sawa. Kama Lei amini mimi ni nani? Bwana, leo hii tunaanzia hapa. Miguel Gamondi. Hivi jina tatu la Gamondi ni nani?
Miguel Angel ama Angel
Miguel Angel Miguel Angel Gamondi. Miguel Angel Gamondi. Nimejikuta tu nimemkumbuka Oliveira.
Oliveira.
Afu unapoa kidogo.
Shatoka huko. Kama waamini muulize Gian, shatoka huko.
Sawa. Miguel Angel Gamondi amesema mpaka hapa alipofikia yeye kwenye klabu ya Young Africans, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa wachezaji mpaka viongozi, hakuna mtu yoyote ambaye anamdai chochote. Kile ambacho ameitiwa kuja kukifanya kwenye klabu ya Young Africans amekikamilisha. Hadaiwi chochote.
Chochote.
Inawezekana malengo, si ndio? Na ukiangalia malengo ya Yanga ilikuwa ni kufika hatua ya makundi kwenye upande wa michuano ya klabu bingwa, kitu ambacho kawapeleka mpaka hatua ya robo finali, si ndio? Ukiangalia pia kwenye upande wa ligi kuu, Master Gamondi pia ameifikisha timu mpaka sasa hivi wana pointi zao 71, wamesalia pointi 3 tu kuweza kuifikia rekodi ya Nabi ya msimu uliopita, si ndio? Ya kumaliza ligi wakiwa na pointi 74. Yanga tunaitizama ambayo ina michezo mitatu almost, ambayo zaidi ya pointi 8 mpaka 9, ambayo pia bado Gamondi hii michezo anayo mkononi. Kwa hiyo kama wanaweza wakashinda hii michezo yote ambayo imeweza kusalia, it means kwamba Gamondi ataenda kuchukua ubingwa akiwa na alama 80, akiwa na alama 80, kitu ambacho atakuwa tayari ameshavuka malengo ya msimu uliopita. Lakini ni Yanga hii ambayo pia bado hapo weekend hii wanashuka kwenye mchezo wa hatua ya nusu finali, kitu ambacho msimu uliopita pia Yanga walichukua pia ubingwa, si ndio? Kwa hiyo kwenye yale ambayo alotakiwa kuweza kuendeleza mpaka sasa hivi amefanikiwa kwa asilimia kubwa. Na nadhani kwangu mimi Yanga kuchukua ubingwa wa ligi sio story, ila story kubwa ambayo pengine naweza nikamsifu Gamondi ni kuweza kuifikisha timu kwenye upande wa hatua ya makundi baada ya miaka 26, robo finali.
Kuifikisha robo finali.
Kwa hiyo kavuka makundi, walimpa target tufike hatua ya makundi, lakini tutaangalia mambo yatakuwa vipi.
Makundi
Lakini mwisho wa siku pia kafika hatua ya robo finali na hakutolewa pia kinyonge, kwa sababu timu tuliona jinsi ambavyo ilivyopambana. Ukimuuliza rais wa klabu ya Yanga anakuambia kwamba tulitolewa kidhuluma kwa sababu goli lao pia lilifanyaje? Lilikataliwa. Mnacheza dhidi ya Giant dakika 180 hamjaweza kuconcede goli hata moja, na nyie pia kwenye zile hatari zenu mlionyesha walau hata kwa kitu ambacho mnaweza mkazungumzwa kwamba mlitolewa, lakini kuna mipango ambayo walikufa kiume.
walikufa, ila walikufa kiume.
Kwa hiyo zile stori za timu kufa kiume au kutolewa kiume, nadhani ndo pengine Gamondi anaweza akaondoka nazo zaidi. Kwa hiyo kwa hapo anachokisema yeye kwenye target ya malengo nadhani amefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Kwa nini?
Yaani unajua mwenyewe mi
Target ya malengo.
Juma.
mwenyewe imenistick hapa kichwani. Sawa.
Target malengo.
Malengo. Alafu target ya
Alafu ukivicombine hivi target ya malengo. Hapana.
sawa.
Imefanyaje?
Sawa. Leye. Sawa. Target ya malengo imefikiwa.
Kwenye target ya klabu.
Ubao nasoma bila sasa hivi ni moja bila.
Anaongoza mbili. Ile tu moja ile anatakiwa apewe
Ile
Kwenye
mbili.
kwa kweli.
target ya klabu tayari amefanikiwa.
Target ya malengo. Yeah. Well, mkataba wa Gamondi, yeye na club ndo anaujua, na yeye kama ametoka na kutanabaisha kwamba hamna anachodaiwa na club, inawezekana akawa ametimiza 80% ama 90 ama 100 kabisa kile ambacho aliletewa, kwa sababu wao wenzetu tunaamini wanavyokuja wanaambiwa jamani, sisi malengo yetu ya msimu ni haya hapa, na yeye anavyodai mpaka sasa malengo ya msimu ameshatimiza, amefikisha klabu hatua ya robo finali of course, lakini lengo lilikuwa ni kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo ile kufika robo finali ni kama ilikuwa bonus. Kwenye ligi ameshachukua FA, wako hatua ya nusu finali, lakini sidhani kama sasa hivi ukiwaambia wale viongozi wa Yanga kwamba Mimi malengo nishatimiza, hata hii FA nikitoka sasa hivi wallah. No, sidhani. Yani washaonja harufu ya ushindi. Mara mwisho Young Africans zinapoteza kwenye michuano ya FA ilikuwa ni fainali iliyochezeka Kigoma, wanafungwa na klabu ya Simba.
Sasa hivi ana michezo 16 ya kombe la FA hawajapoteza.
Utosi wa Tadeo Lwanga. Ndo mara ya mwisho Yanga imepoteza mchezo kwenye mechi za FA. Sasa leo hii uniambie tu katika hatua ya nusu fainali utie dosari kwamba Yanga ifungwe kwa vile wameshatimiza malengo. Nafikiri inaweza ikaja kama backfire kama Yanga inaweza ikapoteza ubingwa wa FA. Kumbuka pia Young Africans imeshapoteza ngao ya hisani, Mapinduzi hajalamba kitu, Muungano ndo hajaenda hata kushiriki, na unasemaje tu mimi nimefanikiwa na una kombe moja?
Yeah. Yeah.
No, sawa, unawezekana kwa umetimiza malengo yako, lakini unatakiwa ufanye bonus. Bonus ni nini? Hakikisha FA unaenda kuchukua, kwa sababu ukiangalia kwenye yeah, hakikisha ngao ya jamii bado mpaka msimu tena, kwa sababu wakati tunaanza shashapoteza.
Chukua ngao ya jamii. Lakini kwa Aya, yeah.
Yeah. Ukiangalia kwa timu zilizobaki ni one of the favorites, kuna Azam, kuna Coastal Union, kuna EF, lakini haimaanishi kwamba utakuwa ni mchezo rahisi. Kwa hiyo naweza nikaelewa kwa upande mmoja kwamba malengo yangu mimi kimkataba tulisema nifikishe klabu hatua ya makundi, nitetee ubingwa wa ligi kuu, nishafanikisha, lakini kuna hii bonus, nishafika nusu finali ya michuano ya FA, naweza nikawapa pia kombe. Na nafikiri historia yake itakuwa nzuri zaidi akifanya hivyo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni kama Yanga wanadaiwa makombe mawili kutoka kwenye msimu uliopita, wanadaiwa kombe la ngao ya jamii ambao wao walikabidhi kwamba ni ngao, ni kombe, lakini pia wanadaiwa FA.
Pamoja na FA.
Kwa hiyo sidhani kama ni right kwamba kusema mimi nishatimiza malengo yangu. Kwa naamini anatakiwa kukamilisha mpaka mwisho wa msimu kama yeye alivyowaambia timu kwamba msifanye parade mpaka mwisho wa msimu. Hizi kauli pia itakiwa zitoke mwisho wa msimu kwamba jamani, sababu kuna wachezaji pale wanaanza wakasema kama malengo ameshatimia, hebu mimi nikapige bia mbili kwanza hapa.
Aha. Kama malengo yametimia.
Hebu niendelee nikalale na mke wangu, kesho mazoezi nisitoe 110.
Nikalale nipitilize.
Kwa hiyo nafikiri ni kauli ambayo imetoka, inawezekana ni kauli sahihi, lakini sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi wewe kuweza kusema kwamba ameshatimiza malengo ya club.
Okay. Okay. Nafasi ya FA
Bado anayo, wapo kwenye hatua ya nusu finali, si ndio?
bado anayo. Sasa ipo kwenye sasa malengo si yashatimia.
Lakini wana mechi mbili, si ndio? Wana mechi ya EF
Na mechi moja kwanza, hizi hatua za knockout.
Hii
ya
Yaani ili uende nyingine inabidi
knockout ni moja tu.
yani ili sasa wachukue ubingwa inabidi wacheze mechi mbili ambazo wanatakiwa kushinda. Wanaanzia hapo kwenye hatua ya nusu finali dhidi ya IHF ambapo mechi ya kwanza Yanga alipoteza, si ndio? Lakini mechi ya pili nadhani Yanga alishinda idadi kubwa ya magoli, magoli 5.
alishinda.
Na hii ni mechi nyingine ambayo naamini itakuja na taswira ambayo tofauti. Japo ukiangalia watu wanahusanisha na vinasaba vya huku na huku, lakini siamini kama Meki anaweza akaingia na vijana wake kwa kuamini kwamba tunaenda kupoteza pia dhidi ya Yanga.
Lakini tangu EF ibadilike ni imebadilika kweli.
Haipati matokeo mazuri kama mwanzo ambavyo alikuwa anapata, si ndio?
Wamemkazia Simba pia
Ukiangalia kwenye hizi mechi kubwa ambazo wamecheza, angalau wamepata matokeo mazuri ni dhidi ya Simba tu. Tena na yenyewe wameenda sare ya bila bila. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo itakao kuwa ngumu pia kwa upande wa EF.
ya 1-1, sare ya 1.
Ilikuwa sare ya 1-1. Kwa hiyo ni mechi ngumu pia kwa upande wa EF, lakini Yanga wanatakiwa pia kuweza kuingia kwa tahadhari. Lakini wajiandae pia kama watafuzu kwenye hatua ya kwenda kwenye upande wa hatua ya fainali, kwa sababu kuna fainali mbili ambazo pengine Yanga huenda wakaenda kuzicheza zaidi. Kama watu kutana na Coast, basi kuna possibility ya kwenda kukutana na Azam FC. Tunajua shughuli ya Azam wanapokutana na Yanga. Yaani Azam mwekee timu yote, lakini usimwambie kwamba kesho amke uende ukacheze na Yanga. Maandalizi yao huwa yanakuwa tofauti. Yaani jinsi speech za Dabo anavyozungumziaga Simba dhidi ya Azam, huwa anaileta Simba kama timu kubwa, mipango mikubwa, na hata ukiangalia baada ya kuweza kupoteza magoli mawili kwa magoli yale mawili, bado Dabo alikuwa anazungumza, anasema kwamba wachezaji wangu kipindi cha kwanza tulivyoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo niliwaambia waongeze zaidi umakini, wajiamini, lakini mwisho wa siku umakini ulienda kupotea zaidi, kitu ambacho kilichopelekea tukaenda tukapoteza mechi. Lakini kwenye mechi za Yanga naamini huwa wanakujaga na mpango kazi mzuri zaidi, na ndio maana mechi nyingi zinakuwaga ngumu. Kwa hiyo ni mechi ambayo zitakuwa za kisasi, na Gamondi pia anatakiwa pia kuweza kuhakikisha kwamba anashinda ili kuweza kuendeleza ile rekodi au kuweza kuchukua mataji kwa msimu huu pia.
Kwa upande wa Simba Sports Club na mchezaji wa Dodoma Jiji, kuna jambo hapo limetokea. Mtenje anasema Simba imekuwa kama ni bahati tu ameponyoka, lakini goli 6 zilikuwa zinawahusu.
Na video yake tuna, na sauti yake tunayo.
Goli 6 jamani.
Yaani sio kwamba tunamsingizia, sauti yake tunayo.
Sauti pia ipo.
Na Nyoni anayo pia.
Na Nyoni anayo.
Na Nyoni anayo pia.
Basi tukamsikize Mtenje nini anasema.
Mimi naweza nikasema Simba ile ya nani yule Benchika, Simba ya Madevu. Ingekuwa ile tungeipiga hata 6.
Ingekuwa hii Simba ya Benchika ndio inakuja kukutana na Dodoma.
Tungeipiga hata 6. Lakini Simba ya Mgunda ni ngumu.
Huyo ndiyo bwana Mtenje.
Mtenje Albano, midfielder shoka.
Mbona Simba watu wanaichukulia poa sana siku hizi?
Mbona ndio nataka niseme hivi. Mbona watu wanafika mbali? Yaani Simba amekuwa
Adamu Adamu kusema ajifunze, hajajifunza chochote kwa nani, kwa Jobe.
Jobe inabidi ajifunze kwa damu wa damu.
Sawa, tunaweza tukakuelewa, si ndio? Yule alimwataki mchezaji mmoja.
Mchezaji mmoja yeye, lakini kwa ujumla
Ila huyu kaiataki taasisi.
Hapo tena mchezo hujamalizika, yaani wanacheza kesho.
Bado hata hujachezwa. Umeelewa? Huyu Yanga tu mwenyewe hajawahi kumfunga Simba hizo goli 6. Yaani nyie Dodoma kwenye msimu huu hamjawahi kushinda goli 4 au 5. Yaani vipi wewe Simple kwa upande wa Simba?
Kuna namna Simba imeshuka sana. Yaani kuna namna watu wanachezea sharubu za Simba. Yaani kwa vile kakonda kuna watu wanaanza kulisha amegeuka nyau. Simba anaweza kawang'ata.
Au kwenye logo tumbadilishe tena tumweke mwingine.
Okay. Simba mwingine.
Maule kaachama tu, inabidi aonyeshe vitendo.
Awaonesha ambaye damu zinamtoka toka hivi watu ndio wataanza kumuogopa. Lakini for now ni kama kila mtu anahisi anaiweza klabu ya Simba. Lakini ukija in reality it's not happening. Yani it was never happening.
Kwamba hakuna mtu anaye, sio kila mtu anaiweza Simba.
Yani kusema bao 6 kwa Dodoma Jiji ambao kwa msimu mzima sasa hivi imefunga mabao 17. Mabao 17 imefunga katika mechi hizo, imecheza mechi 20 ngapi? Imecheza mechi 27 kama sikosei.
27.
Mechi 27 imefunga mabao 17. Ina maana ukigawa kwa goli moja moja, ina maana kuna mechi 10 hawajapata bao. Wakamfunge Simba bao 6. Hiyo hiyo Dodoma mfungaji wao top scorer na mabao 4 Hassan Mwaterema.
Ndio akafunge 6.
Wakaifunge Simba 6. Yenyewe imeruhusu mabao 24. Ikashindana na mtu ambaye amefunga 30 plus goals. Kuna namna sawa Simba imeshuka kiwango, lakini sasa tusifikie huko akina Mtenje.
Sio kiwango hiko, eh?
Yaani jamani, si tukipiga combine na PMBet kule tukienda nao sita zenyewe wanaweza sizifikishe kwa hali ambayo wanayo Dodoma Jiji sasa hivi.
Je, tukienda na Simba
Tukienda na Simba mechi itakuwa ngumu.
mechi itakuwa ngumu.
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu, lakini in reality sidhani kama it was going to happen kwa klabu ya Dodoma kuifunga, regardless kwamba yeye ameichukulia kwamba Simba ya Benchika ilikuwa ni Dhof bin Hali.
Sawa.
Sasa kama yeye ameiona Dhof bin Hali,
Kwani ukilinganisha Simba, okay, kuna some improvements.
hii hawaruhusu mabao.
Kuna some improvements kutoka kwa Benchika mpaka kwa Mgunda.
Mimi naona imejaa na morali. Ila sometimes ndo ile ile.
Morali itakuwepo mpaka leo.
Tactical ability sidhani kama Simba imeimprove kiasi hicho. Ile in terms of wachezaji kutoa 110, Mgunda akafanya kazi kubwa sana.
Unajua morali ni kitu cha muda mfupi, eh?
Ya, morali inaisha kama gesi kwenye soda.
Morali haiwezi kuwepo muda wote na wala haiwagi muda mrefu.
Hauwezi ukacheza msimu mzima kwa morali.
Kama
Yes.
Ila unaweza ukamaliza msimu kwa morali. Yaani hizi mechi zilizosalia watu wanaweza kuwa na morali, watu wakajipiga kitasa Mgunda mitano tena nge.
Afu mkigeuka msimu unaofuata ule mambo yakawa magumu.
Januari tu.
Okay.
Kama mechi ya mwisho Simba katoka sare pia dhidi ya Kagera, si ndio?
Kagera. Moya moya.
Ina maana akitoka sare pia na mechi ya kesho hii kwake inaweza ikaanza kumfikirisha, kwa sababu kinachozungumzwa mara nyingi ni kwamba mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba Mgunda ndo mtu sahihi, si ndio, kuweza kukabidhiwa timu. Kwa hiyo kama watapoteza kwenye mechi ya kesho au watatoka sare wakashindwa kupata matokeo yote ya ushindi hapo kesho, naamini itaanza tena kugeuka kwamba hata huyu ambaye tuliokuwa naye tuna kila sababu ya kutafutiwa mwalimu mpya. Of course nimeona kuna baadhi ya walimu ambao wamekuwa wanatajwa sasa hivi. Kuna mwalimu anaitwa Alexander Santos, huyu anatokea Ureno, naye anatajwa kuwa ni sehemu ya walimu ambao pengine Simba kama mazungumzo yatakamilika inawezekana akawa ni kocha wao pia kwa upande wa msimu ujao. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hichi ambacho Simba wanachokipitia, hata Yanga pia of course ashakupitia, ilikuwa inafika hatua kwamba timu za madaraja ya chini wakijua kesho tunacheza na Yanga walikuwa wanaingia pasipo kuweza kuihofia, kwa sababu anajua tunaweza tukashinda nao kwa namna moja ama nyingine. Lakini naamini bado ni Simba ambayo ina quality ya wachezaji, ina wachezaji bora, lakini pia mwalimu anajua namna gani ya kuweza kuwajenga vijana wake kisaikolojia, wakajua kwamba tunaenda kwenye huu mchezo tunahakikisha kwamba hatuendi kufanyaje kwenda kupoteza, na hata kama inawezekana tukapoteza, basi tunaenda kupunguza makosa kwa asilimia kubwa. Ni Simba ambayo kwenye mechi 4 mpaka sasa hivi wametoka sare mechi 3, no, wametoka sare mechi 2, wameshinda mechi 3. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba wameenda kupunguza hata ile makosa ambayo tulikuwa tunaona mwanzo. Simba kila mechi walikuwa wanapoteza, walikuwa na concede magoli, lakini sasa hivi wameshinda mechi zaidi ya 3, wamefanikiwa kuweza kukeep clean sheet. Kwa hiyo unaona kuna improvement kwa upande wa wachezaji. Na hata mfano Kennedy Juma alikuwa haaminiwi kwenye upande wa kikosi, lakini kaja kocha Juma Mgunda akamwamini kwamba bwana, jukumu langu unaweza ukalifanya kwa asilimia 100, ingia ukafanyaje ukacheze. Kwa hiyo hawa ni wachezaji baadhi ambao Mgunda kipindi akiwa hayupo walikuwa hawapati nafasi, kina Chasambi, kina Edwin Balua amekuwa akianza kwenye upande wa kikosi cha kwanza.
Kapambana.
Sasa hivi huwezi ukasikia watu wakihoji kwamba Kibu Denis yuko wapi, kwa sababu wanaamini hawa ambao wamepewa nafasi bado wanamuonyesha mwalimu kwamba tuna uhitaji tena wa kupata muda mwingine katika upande wa mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unapozungumza kiasi kile kwamba ingekuwa Simba hii labda tungefunga goli 6, kitu ambacho hata Gamondi baada ya kuifunga Yanga, kuifunga Simba magoli 5, walikuwa wakimfuata wakimwambia kwamba sema hala ni kwa kuonyesha vidole 5, walikuwa wanasema hapana, kitendo cha mimi kushiriki kwenye hiyo kampeni inawezekana nikaa natoka kwenye misingi ya mpira. Anaamini Simba waliamka vibaya siku hiyo, wameingia kwenye mfumo wakaconcede hizo goli, naye akasema hata ikitokea sisi pia siku tumeingia vibaya kwenye upande wa mfumo wa Simba tunaweza tukafanyaje tukaconcede hizo goli. Kwa hiyo huwa ni jambo ambalo la utaratibu tu, inategemeana siku hiyo umeamka vipi. Kuna muda unaamka akili inataka lakini mwili hautaki.
Sema Gamondi is no fun at all jamani.
Yaani aenjoy maisha yake huyo.
Oh God. Yani
Yuko ni misingi sana.
anachukulia maisha yani ni
Very serious.
Anaangalia kesho yake itakuwaje
Sasa umemsikia eti yani hata kabla ya mazoezi tu ya jioni kuna kikao.
saa 6.
Saa 6 kuna kikao. Huwa na enjoy nini?
imagine.
Kawakataza watu kufanya paredi mapema. Lakini Mtenje sikasema ile wangechapa chuma 6. Hiyo wataichapa chuma ngapi? Tutasubiria kesho.
Tusubiri tuone kama hii
Kesho wataichapa chuma ngapi?
Kama
wataichapa chuma ngapi.
Kama hii ni ngumu kidogo, hajasema ngumu, amesema ngumu kidogo.
mnakumbuka pia hata kwenye
Ina maana kwenye zile 6
Zipungue at least
zinaweza zikabaki 3.
tunaweza 3 au 2 au 2.
hata nusu hivi au 4.
Lakini inawezekana kuna jeuri ya mtu ambaye anayewapa. Kama mnakumbuka kuna mechi ya Simba ile,
Wanawekewaga hela hata ya mara kwanza ile.
kuna ile ya Simba na Yanga pia walikuwa milioni 200 200. Yaani kwamba mkitoka sare mzigo upo, mkishinda pia ndo kuna hii 200. Zote walienda wakapoteza.
Okay. Sawa, wakati huo tuhamie kwa Walamba Ice Cream.
Kama walivyo maskini ya Mungu.
Wana nini? Maskini ya Mungu, na wakati mtu uko nafasi ya pili.
Yaani ukitaja majiant tunaanza Simba, Yanga afu Azam na stori yao ni ya 3.
Sasa hivi vitu vinaenda kubadilika soon, huwezi jua msimu utaishaje huu.
Hamna
Kwamba ingie kwenye utawala.
Anaweza
kwamba wewe
Kwa
kaingia nafasi ya pili pale.
mtawala
naamini Azam anaweza akamaliza akiwa nafasi ya pili msimu huu.
Lolote inaweza kutokea. Mimi I'm giving them asilimia
60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95.
mbwa tulia.
Hu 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 papi.
Hamna. Nawapa Azam asilimia nimefanya Azam.
Unapa?
Ya kumaliza nafasi ya pili.
Hiyo maeneo nimefanya kama Sauda. Sauda ndo fanya yake. Nawapa asilimia, ngoja niende na za wanachama 51.
Alafu Simba
Sasa hiyo si ni 50 kwa 50 tu.
49.
Ile moja ni gereshe tu.
49.
51 kwa Azam.
Azam anasemaje?
Popat anasema kuna mastaa wao ambao wanaweza kuwapa thank you kwenye kumaliza huu msimu. Kuna vichwa vinaenda kung'olewa kwenye msimu, na sio vichwa tu, yani ni mastaa wachezaji ambao
Sio kwamba kuna mastando anaipa thank you Azam.
Sema kaongea tu kiuandamizi.
Yaani ile yani ile kuonesha yeye ni jadidi. Ile reality yani mimi siachwagi, yani unafahamu mimi siachwi bana.
kulinda brand. Okay.
Sasa leo kuna mtu amekuwa ila kwenye huku ukiwa na chat na wenzako sasa nimeliacha Ila wewe mwenyewe kimoyomoyo unajua tu mimi
Unajua nini
Au
ameniacha.
kilichokukuta?
ile mwanamke akakwambia sikutaki tena kwenye maisha yangu, kwa hiyo unachokifanya wewe unaandika talaka afu unaenda kumrushia, yaani inaonekana kama wewe ndo ulianza kitu ambacho sio.
Unaweza kumtengeneza wewe ndo umemwacha. Bwana
Hivi mtu bora akutukane au bora, yani mtu bora akutukane au bora akwambie jiheshimu? Yaani umemfanyia hivyo akwambie dada jiheshimu, au aje na matusi mengi.
Bora utukanwe, bora utukanwe.
Ipi kauli inauma? Unajua jiheshimu imekaa kinamna fulani, yani kwamba yani inauma kuliko tusi. Yani mtu akwambia tu jiheshimu,
Kwa sababu ile
kama ashakupimia yani wewe.
yaani asia kuona wewe ni hapa tu.
inakugusa kwenye maeneo mengi sana.
Yaani anaweza kama amekupima wanaume wako, yani amekupima kila kitu.
Na akajua
Sasa Sidibe na Akaminko, haya ndio majina ambayo yapo yanatajwa ya kwamba wenyewe pengine wameona kile ambacho wamekifanya
kwa muda wote.
kwa muda wote hawapati return ya kile ambacho wanakifanya.
So hapati return, hawaanzi kwenye timu.
Ndio hivyo sasa.
Yaani Sheikh Sidibe kukumbuka ni mara ya mwisho lini ameanza kwenye mchezo. Yaani inabidi una kumbukumbu, yaani unakula sana samaki. Unaweza mwanzoni alianza anza.
Mwanzo alivyoingia, akaitwa na timu ya taifa pia.
Alicheza cheza. Na alikuwa MVP alikotoka kule. Na kwenye kikosi cha msimu alikuwepo. Kaja Tanzania akakutana na watoto wadogo. Pascal Msindo akamwambia kaka kaa pale na uraia wako wa Ghana. Mimi ngoja nikuoneshe hizi vitu tunavyochezaga. Kasikilizia, kaangalia age yake kaona mimi natakiwa nikatafute malisho. Na sio kwamba ni mchezaji mbaya, no, mahitaji ya timu unatoa. Yaani inawezekana ukawa umesajiliwa lakini unatoa timu inachokitaka, mwalimu anaweza kukutumia. Ndio maana unaweza kukuta kuna muda Justa, kuna mchezaji yeye mnamuona wa kawaida lakini kwenye kikosi ni panga pangua, na kuna mchezaji ambaye ana quality na anaanza nje.
Panga pangua.
Mahitaji ya timu. Sio kwamba Sidibe ni mchezaji mbaya, no, mahitaji ya timu yanahitaji Msindo ndo anafiti.
Kwa kwenye mahitaji hapo ya timu, Sidibe hapo unaweza ukadhani akawa na fit hapa nyumbani.
Uchezaji wake. Timu ambayo haitumii sana inverted fullbacks. Simba anacheza, Yanga anacheza.
Okay.
Yaani vilabu vyote vikubwa anacheza na kuna asilimia kubwa anaenda kuwa regular starter kwenye timu.
Okay. Kwenye either team.
Either team. Akaminko pia naye swala ni lile lile. Apewi nafasi, anaanzishwa ya zaidi kwenye eneo lile, mzawa. Huku Pascal Msindo mzawa. Yaani wazawa wamewekea ngumu watu wa mataifa na wanakaa nje.
Na zaidi sio kuanza tu mbele ya Akaminko pia. Na kitambaa anavaa.
Na kitambaa anavaa.
Na
Akaminko nakumbuka Yanga itaka kutikisa kiberiti, nafikiri ilikuwa ni last season kama sio dirisha la Januari, kipindi cha Fei wakaambiwa bei yake, lakini sasa hivi ukimuulizia sidhani kama bei ni ile ile.
Kipindi cha Fei kile. Tuliambiwa bei gani? B moja.
B moja. Lakini sasa hivi hata ukienda na 400 watu wanashukuru.
400 nyingi sana.
Juma.
Kwa Akaminko?
kwa mambo 400 nyingi sana.
Juma. Kibu kala 350 Juma.
Nyingi. Nyingi.
Kibu kala 350.
Sasa Kibu anapata game time.
Sasa Kibu ni ujanja pia wa mawakala.
Au ukiachana na game time in terms of quality.
Umesikia Raymond?
Quality ni Akaminko.
Mawakala wa kibongo bongo wanajua sana kutengeneza biashara. Tofauti na watu wa nje. Umeelewa?
Anasema watu wa nje wametuzidi kaka, tuliletewa nani ipe. Tukaletewa yo kumbe bado yupo. Tuliletewa nani sawa dogo. Tukaja tukaletewa nani Akpa.
Huyu yule ulioishia kutaja ukasema yupo, kumbe yupo nani?
Pa.
Pa. Sasa kama Adamu anamchukulia kama mfano. Hivi angalia kwenye ligi kuna washambuliaji wangapi? Adamu anamtarget anasema
Ati yupo.
Yaani Adamu hata akimwangalia Mzize anaona Mzize
kuna vitu vya kujifunza.
Ana kitu yani.
anajifunza kwa Mzize, lakini sio kwa paa. Ni hatari sana. Na unajua
Hapo ni wewe ni mchezaji wako wa kimataifa na anafunga zaidi ya milioni 10 kwa mkataba wake.
Azam kuna vitu vingi sana vya kuvifanya pia kuelekea msimu ujao. Inawezekana tukawa tunatizamia Azam kwamba msimu ujao wanaweza wasiwe wanajenga timu wakawa wanafanya maboresho, lakini inawezekana ikawatikisa kwa namna moja ama nyingine. Akaminko of course sasa hivi kashaanza kupata nafasi kwenye hichi kipindi cha hivi karibuni.
Sasa analambishwa. Anafahamu kuna kula afu unalambishwa.
Yeah.
Yeye analambishwa.
Hivyo hivyo, lakini sasa ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwaongezea pia mikataba, mfano Sospeter Bajana, mara mwisho hata tukiulizana hapa kacheza lini pia ni muda mrefu, majeruhi ya, lakini inategemeana pia na mipango ya timu kama watakuwa na uhitaji.
Yule wanasema majeruhi. Mbona Sospeter asemevunja kuni?
Lakini hachezi sasa hivi.
Chini ya adabu kuna wavunja kuni wanahitaji.
Hapana.
Watu wanataka mali itembee.
Sasa umeona kilichotokea kwa Sospeter Bajana ndio kilichotokea pia kwa upande wa Kibu. Baada ya Azam kusikia kwamba Simba anamhitaji Sospeter Bajana, walienda na ile pressure ile kwamba Hii paka Simba wanamhitaji, ngoja tumpe mkataba.
Walienda kichwa kichwa, walimtia mitatu.
Na siku wakati wanamsainisha mkataba hapa mezani waliweka jezi ya Simba. Yaani jezi ya Simba afu ndo kawekwa mkataba juu, ndo mchezaji akawa anafanyaje? Anasaini. Na ikanyanyuliwa na yeye mwenyewe anacheka kabisa, anagongeana tano kwamba nishakwepa huku mimi naendelea kubaki wapi? Azam FC. Kwa hiyo naamini ulikuwa ni usajili wa mwemko, lakini sio kwamba mahitaji ya kocha Yusuf Dabo.
Sawa, mimi naomba ni kuachie pia wewe assignment ya kutuachia comment hapo kwenye hizi story ambazo tumepiga leo hii, ipi ambayo nadhani wewe imekugusa haswa? Lakini kwa wachezaji hao wawili kwenye story yetu ya mwisho ambayo tumemalizia kwa Sidibe pamoja na Akaminko, nadhani ni wapi ambapo wanaweza kufiti zaidi wakienda kwenye vilabu hivi viwili vyetu vikubwa, Simba au Yanga? Mimi ni Justo Julius,
ASAP_Remo,
Juma_Shaban 95.
Website ya Mahela inaitwaje?
pmbet.co.tz.
Co.tz. Unatupata.
pmbet.co.tz. Sio unatamka haraka hivyo, mwenye hela atamka pmbet.co.tz.
Okay.
Mpaka ndo mpaka ufanye hivi.
Sasa hivi si uhakika. Wewe mwenye hela unaje kwambia oya. Sio wewe. Oya. Imeisha.
Basi sawa, sisi ndo tumemaliza hivi, tukutane tena kesho.